Kwa niaba ya Ofisi ya Rais TAMISEMI naendelea kuwashukuru kwa tukio hili la leo la kwanza kupitia mradi wa Feed for the Future unaohusiana na kukuza uchumi wa vijana, kwamba mikoa ya Iringa, Mbeya pamoja na Zanzibar itaendelea kupata manufaa kupitia mradi huu ambao tayari umeshaanza kutekelezwa. Lakini pili, nishukuru kwa msaada huu wa gari ambao wametupatia sisi kama TAMISEMI, naamini kabisa litaendelea kusaidia katika kupunguza gap iliyopo kati ya mahitaji yetu ya usafiri tuliyokuwa nayo hivi sasa. Kwa hiyo nishukuru sana, lakini vile vile niendelee kuwashukuru USAID na kuwaomba tuendelee kuimarisha mashirikiano tuliyokuwa nayo, katika maana ya kwamba waendelee kuona kwamba wanalo jukumu la msingi kabisa la kusupport Watanzania katika kuweza kubadilisha maisha ya Watanzania.
I'm pleased to be here in Dodoma today to witness an important event in advancing the partnership between the President's Office for Regional Administration and Local Government and USAID's Feed the Future Tanzania Advancing Youth, one of the U.S. government's flagship youth programs in Tanzania. In response to the Tanzanian government's plan to invest in rural youth, USAID, in collaboration with the government of Tanzania, designed Advancing Youth. This program is geared towards serving youth in rural Mbeya, Iringa, and Zanzibar by connecting youth to jobs, entrepreneurship, and leadership opportunities, as well as highlight this important relationship the U.S. government, through USAID, is happy to hand over to PO RALG a vehicle to support the government of Tanzania's continued work and sector coordination.